Yes, wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia katika channel yetu ya YouTube Bongo Media, kama kawaida yangu kukuletea nyie habari mbalimbali na matukio mbalimbali, zikiwemo habari za wasanii, habari za mambo ya kidunia, habari za mambo ya maisha, lakini pia habari za mitaani na matatizo mengi ambayo yanaokuta wanadamu. Leo nipo tena kwa kijana wetu kama kawaida, sitochoka na sitoendelea kuchoka kwa sababu nataka nyie mburudike na mfurahike. Nimekuja tena kwa kijana wetu ili atuelezee baadhi ya mambo mengi yanayohusiana na masuala mazima ya kidunia. Kijana, mambo vipi?
Poa, fresh kabisa.
Fresh? Hakika naona tumepoteana kidogo mzee.
Uhakika. Hamna mizunguko tu ya maisha.
Maisha mizunguko, maisha mengi.
And mizunguko ya maisha inamaanisha kama kutafuta, yani tunatafuta sometimes tunakuwa ndo maana tunapoteana.
Okay, naona Ramadhani inaenda zake.
Naam.
Ramadhani inakwisha hiyo,
Ramadhani naiona inakwisha na ndo mambo na ndo maisha yenyewe. Kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho.
au sio?
Ehe.
Naona mvua inaendelea kunyesha huko. Imeanza lini mvua?
Mvua imeanza naona kama leo ni siku ya tano kama sikosei mpaka sasa hivi.
Au sio?
Ehe.
Okay, tuje kwenye mada. Tanzania yetu ina wasanii wengi sana Bongo Flava, kuna wasanii wa hip hop, kuna wasanii wa taarabu, kuna wasanii wa singeli, kina Dulla Makabila hao, si ndio hivyo? Sasa katika wasanii wa Bongo Flava ni nani kabisa unamkubali?
Mimi namkubali Nasibu Abduli au kwa jina jingine la usanii wanamuita Diamond Platnumz, ndo mtu ambaye nilikuwa namuelewa sana.
Kwa huyo ndio msanii wa kwanza katika wasanii unaokubali.
Ndiyo mtu wa kwanza ambaye nilikuwa namkubali katika wasanii, ni mtu ambaye alikuwa kila akienda naona anajibadilisha, alafu ni mtu ambaye alikuwa anaweza na anaonekana, na sasa hivi Tanzania tunamtegemea.
Okay, labda kwa nini unamkubali Diamond Platnumz?
Diamond Platnumz namkubali, ana sababu nyingi sana mpaka nimkubali. Jambo la kwanza ambalo nilikuwa namkubali Diamond Platnumz, anaimba, lakini kila akizidi kuimba anajibadilisha, yaani mziki wa Tanzania kwanza anaubadilisha. Alafu jambo la pili ambalo nilikuwa namkubali Diamond Platnumz, ana kila vitu ambavyo alivyokuwa anahitajika msanii, anaweza kuimba, anaweza kucheza na pia vile vile anaweza kuvaa. Alafu pia jambo la tatu ambalo nilikuwa namkubali Diamond Platnumz ni mtu ambaye alikuwa anatupandisha juu Tanzania, ni mtu ambaye alikuwa ana viburisho vingi na ukimwona pia unaburudika.
Okay, kuna watu lakini wanamchukia sana Diamond.
Ndiyo, kwa sababu kila mtu ambaye alikuwa anapenda kitu anakuwa ana sababu zake. Kama mie nampenda yeye kwa namna hizo ambayo nilikuwa nakutajia, lakini kuna mwingine anamchukia mtu labda kwa vile alivyo, au labda kwa matatuu, au labda kwa hivi, yani kinamaanisha kila mmoja na kitu ambacho alichokuwa anakipenda kwenye maisha.
Okay, kwa msanii ambaye unamkubali kwa kwanza ni Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz ndo mtu ambaye nilikuwa namkubali na ni mtu ambaye nilikuwa namuelewa sana akiimba.
Okay, ikitokea chance leo umekutana naye Diamond uso kwa uso, una lipi la kumwambia?
Na mambo mengi tu ya kumwambia Diamond Platnumz kama nikikutana naye leo uso kwa uso. Jambo la kwanza nitamsifia kwa alipotoka na mpaka alipo, yani anapoenda. Ni mtu mmoja ambaye alitoka kwenye maisha magumu sana kimziki, manake yeye kaimba mwisho kutangulia, yani kaimba mwisho, lakini pia walotangulia kawafikia na pia kawapita. Kifupi sasa hivi kama yatatokea mashindano ya nje ya nchi au vipi, kila nchi itaambiwa imshirikishe msanii mmoja tu wao. Naamini hivi sasa sisi tutamshirikisha Diamond Platnumz tu na kuna msanii yoyote mwingine.
Au sio?
Ehe.
Kwa hiyo jambo la kwanza utamsifia ukikutana naye uso kwa macho,
Ndio ngikutana naye uso kwa uso, ujue siku zote kwenye maisha sisi wa Afrika yani tunakuwa hatumpi mtu haki yake, ushanifahamu? Yani tunakuwa sometimes tunamnyima mtu haki yake, ushanifahamu? Kwa hiyo mtu tusiangalie labda muonekano au jinsi au kabila au vipi au jinsi alivyo mtu, lakini kama kuna haki yake mpe. Mpaka sasa hivi mimi mwenyewe nitampa haki yake, nitaambia ni msanii mmoja ambaye alikuwa mkubwa, alafu katufikisha mbali kitanzania, au pia kubadilisha mziki wa Tanzania.
au sio?
Ndio unyama mwingi.
Unyama mwingi. Okay, kwa upande wa Bongo Flava msanii unamkubali sana ni Diamond Platnumz. Je, kwa upande wa hip hop ni msanii gani ambaye unamkubali sana?
Kwa upande wa Hip hop, hip hop namkubali Stamina.
Hip hop. Stamina.
Ndio.
Kwa nini Stamina?
Stamina na vitu vingi ambavyo nilivyokuwa namkubali Stamina. Mwanzo alikuwa anaimba freestyle, yani kimaanisha freestyle ni mziki wa peke yake peke yake, lakini sasa hivi pia akajibadilisha, anaimba hip hop na wenzake. Stamina ni mtu ambaye pia alikuwa anaimba kimabadiliko. Kwa hiyo msanii yote ambaye alikuwa anaimba kimabadiliko, mimi naweza kumwita ni mbunifu wa vitu na mambo. Siku zote kwenye maisha usijengee kuishi hapa au kukaa hapa tu. Jengee kwamba leo naishi hapa lakini kesho nitaishi kule. Na leo nazoeana na hawa na pia kesho nitazoeana na wale. Kwa hiyo anabadilika kimziki, namuona anaimba hip hop, akiimba hip hop wenyewe anaimba hip hop nyepesi, anaimba hip hop ngumu, anaimba freestyle na pia anaimba hip hop na mwenzake. Yani kifupi anabadilika, ndio kitu ambacho nilichokuwa nampendea Stamina.
Okay. Kwa hiyo una lipi la kumwambia Stamina aongeze jitihada au na kitu gani cha kumwambia Stamina akiwa sasa hivi anakuangalia?
Mimi na kitu cha kumwambia Stamina kama nitakutana naye macho kwa macho ni kitu kimoja tu. Nitamwambia asichoke, asichoke na aongeze jitihada, kwa sababu katika miziki yote hip hop ni mziki mgumu. Hip hop ni mziki ambao uliokuwa kutoka sio kirahisi. Mpaka yeye sasa hivi yupo star na watu wanamuelewa. Pia ongeze jitihada na ongeze sisi vijana tuzidi kumuelewa, kwa sababu unauelewa hip hop ni mziki wa kimaisha, na mimi namuelewa sana, anaelezea sana maisha.
Okay. Kwa muonekano wako wewe, kati ya mziki wa hip hop na bongo flava, upi unalipa zaidi kipesa kimaslahi?
Mziki uliokuwa unalipa ni bongo flava kimaslahi. Hip hop imekuwa nyuma kulipwa kwa sababu wasanii wengi sana wa hip hop yani wanakuwa wanakata tamaa mapema kutokana na ule mziki wenyewe ambao uliokuwa unaimbwa. Wengine wanaotafsiri ni mziki wa kihuni, lakini hamuna kitu kama hicho.
Bana, mimi nikushukuru kwa muda wako sana.
Asante sana bana.
Wapenzi watazamaji, nafikiri mmepata kusikiliza madini kutoka kwa kijana wetu na tunaendelea kupata madini kutoka kwake. Cha msingi usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayoposti. Tukutane tena next time.